Boss. Malombwe, mtoto ya Tanzania, eh? Hongera kwa kumaliza elimu yako salama, eh? Nakubanga na ngalundei, nakubanga na tambe nanga.
Halubunda je kuli na magambo mengi alole batate.
Alola Katarina, eh?
Halubunda alole batate kuli na magambo mengi alole batate nyunyu.
Nyunyu, nyunyu, nyunyu wa Yusufu Malombwe.
Oh tata mulando ye. Kuli na bantu bandi bapotwa jehe.
Sumbe, sumbe, sumbe,
Kuli na bandi bakema e bapotwa kuja kumbele alole batate.
sumbe Malombwe.
Chanzo Lubunda jeje.
Wapi Mama Sai?
Hapa kama unavyoona wachezaji hawa ni wachezaji wanatoka tarafa gani bwana?
Kipenzi changu wewe umemaliza masomo yako.
Wanatoka tarafa gani? Sepuka. Hawa ni wachezaji wanajiandaa. Tunachukua matukio moja kwa moja. Ndugu yangu hapa kuna kiongozi hapa. Tunaweza tukamuuliza maswali mawili matatu. Ndugu yangu karibu, jitambulishe, unaitwa nani? Umekuja hapa kwa sababu gani? Jamani, karibu kwa amani sana sana.
Asante, nashukuru. Nashukuru, mimi naitwa Rashid Kombi, ni mwalimu kiongozi kutoka tarafa ya Sepuka. Nimekuja na timu hapo unavyoona ni vijana wa netball, lakini pia handball, tuna timu ya soka, vijana wa riadha. Kwa tumekuja kwa ajili ya kushindana mashindano ya kiwilaya UMISETA ambayo yameanza leo hii. Ndio.
Kwa hiyo unatuambiaje sasa sisi watazamaji? Tanzania unaiambiaje? Najua mnafanya maandalizi ya kukutana pale Mwenge Sekondari. Wilaya zingine unazipa nini? Unaziambia nini? Wajipange au basi kundi mnachechemea?
Bila shaka lazima wajiandae. Lazima wajiandae sababu vipaji vipo. Tumejiandaa vilivyo. Tuwaambie kwamba Iramba, Mkalama, Itigi na Manyoni wakae mkao wa kula. Tunakuja Ikungi kwa kishindo.
Asante sana. Ndugu zangu watazamaji, bwana huyu kijana anaitwa Shimula. Shimula bwana, siri ya mafanikio. Mbona unakimbia sana rafiki yangu? Siri ya mafanikio ni nini? Hebu niambie rafiki yangu.
Siri ya mafanikio. Siri ya mafanikio bwana. Yaani siri ya mafanikio yani ni ajira kwa ajili ya
Haya mazoezi unafanyia wapi bwana? Mbona unachipuka sana rafiki yangu?
mazoezi. Ama mazoezi wanayafanyia nyumbani, yani wanajipatia muda mimi mwenyewe tu. Ndio maana inanisababisha yani
Unawaambiaje waandaaji wanaoandaa mazingira haya michezo ya kitaifa Mtwara pale, unawaambiaje?
kule, yani sina la kusema zaidi, yani cha muhimu ni mapambano,
Unategemea nini sasa? Namba 1, namba 2, Ikungi.
kushinda
Kwa hiyo tunarudi na medali ya kutosha.
Haina.
Asante sana, asante sana. Kwa hiyo tunatembea hapa kama kawaida, matukio yetu kawaida. Ndio, naona kuna watu wanazungumza mawili matatu hapa. Ndio, naona chukua matukio hapa. Hapa kuna waandishi wa habari, kuna watu mbalimbali. Hawa ni wanafunzi wanafanya maandalizi, wanacheza neti. Naona hawa ni watazamaji, hawa ndio wakufunzi. Unaona, hawa ndio wakufunzi wanaendelea kufanya maandalizi yao, wanategemea kwamba mechi zinazokuwa zinaendelea zinafanya kazi sana Unyahati Sekondari. Naamini tunavyokuwa tunaendelea zaidi tunafanya matukio makubwa zaidi. Leo watu wanavyoingia kwenye YouTube katika mazingira mengine, haya yote ni kwa ajili ya afisa elimu Afisa Ngwano anafanya maandalizi vizuri na vijana wapo wamekuja hapa wanafanya vizuri. Ndugu zangu, naweza nikazungumza na nyie maswali mawili matatu. Naweza nikazungumza na nyie maswali mawili matatu. Tuna mwandishi wa habari, tunachukua matukio mbalimbali. Naamini mmekuja kwenye michezo. Siri ya mafanikio ya michezo hii ni nini? Siri ya mafanikio ya michezo hii ni nini? Kwa nini siku zingine sio siku ya leo jamani?
Hebu karibuni, tunaweza kujitambulisha, maswali mawili matatu unaweza kuulizwa. Karibu, unaitwa nani bwana? Hebu nani huyu jamaa?
Longino Biarufu.
Biarufu. Wewe mchezo gani sana unapenda?
Mpira wa miguu wavulana na wasichana, lakini pia na volleyball.
Na volleyball. Upo vizuri?
Bado na sanaa niko sawa.
Upo vizuri?
Bwana ukiniona Kila kitu kiko sawa.
Nakuona vizuri. Ndio. Sawa sawa. Sasa kama tunavyosema kwamba kuna huyu mheshimiwa huyu mrefu kabisa. Huyu mheshimiwa anaitwa Mr. Hanje. Yeye ana mambo yake mengi sana. Hebu Kapangu, unaweza kumuuliza maswali ili wewe mwenyewe uweze kuridhika bana. Kapangu,
Bwana, habari yako?
Salama.
Jina unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Elias Hanje wa Ihanja.
Ihanja. Hebu tupe siri ya mafanikio vipi?
Siri ya mafanikio mazoezi.
Mazoezi.
Hakuna uchawi.
Ni kweli hakuna uchawi.
Hakuna uchawi, uchawi ni mazoezi.
Kweli kabisa. Basi nashukuru ndugu yangu. Kweli tunaweza kuendelea.
Hebu naomba mbaki kidogo tuulize maswali matatu.
Sasa
Wewe bwana, unaweza kusema kwamba wewe unaitwa nani, unashughulika ni nini katika kamati hizi? Najua mpo kwenye kamati ya michezo, mnafanya maandalizi ya kwenda UMISETA ngazi ya wilaya, ndo kesho kutwa utakuwa Mwenge Sekondari sana. Unajitambulisha tu jina lako, wewe upo, yani umespecialize kwenye nini katika maandalizi haya?
Asante, asante. Mimi naitwa Mohamed Msafiri. Niko kwa ajili ya handball, mtaalamu wa handball, volleyball na basketball. Na nashukuru kamati imejiandaa vizuri kwa mashindano ya Ikungi na tutafanikiwa kwa sababu ya maandalizi mazuri yaliyofanyika kuanzia ngazi ya kata na ngazi ile ya kanda tofauti tofauti na kuunda timu za tarafa ili kuja kutengeneza timu ya wilaya. Naamini kwa mwaka huu tumejipanga vizuri na wilaya tunaahidi mkoa tutafanya vizuri zaidi kuliko miaka mingine ya nyuma.
Asante sana, asante sana ndugu yangu, karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Peace China, ni mwalimu wa football wasichana, wavulana na mpira wa pete. Umeuliza kwamba mafanikio yanakuja kwa nini?
Ndio.
Tunasema kwamba ni kujituma na matayarisho.
Matayarisho vizuri kabisa. Yaani bila shida.
Unaona kabisa tunapendeza kabisa.
Amina sana. Ase. Huyu jamaa sijui amevaa nini, mimi hata sielewi, naona sijui kocha sijui bwana, karibu sana.
Kwa kifupi mimi naitwa Mwalimu Nasoro Hussein. Ni mtaalamu wa volleyball pamoja na football kutoka tarafa ya Ihanja. Hapa napoongea
Umekandamiza.
Tukatoka kwenye handball. Kwa hiyo maandalizi tuliofanya kwa mwaka huu tutafanya vizuri sana mashindano kuanzia hii ngazi ya tarafa hadi wilaya hadi taifa ikiwezekana.
Sasa mimi nikuulize tu swali moja la kichokozi. Umesema umekandamiza mtu.
Ndio.
Yule mfungaji unaweza kututajia jina lake?
Mfungaji wetu alifunga goli la ushindi na lililokuwa la kuongoza anaitwa Kevin. Kwa jina lingine aka anaitwa The Animal, ambaye ndiye ameweza kutupatia tarafa ya Ihanja.
Tunaweza tukampata yule Kevin aonekane na yeye bwana, atuambie sababu gani iliyosababisha mpaka amescore bwana.
Haina shida, muda mfupi nitakuletea huyo kijana ili uweze.
Asante sana, asante sana. Mimi namuomba bwana nimuone The Animal namna anavyotisha kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo sasa tunafanya matukio kama ulivyosema, kuna watu wanaendelea kuandika andika. Mwalimu Mwinyi. Mwalimu Mwinyi bwana, naomba mimi niongee na wewe bwana. Naomba niongee na wewe vizuri kabisa. Bila shaka wewe ni mkufunzi, sijui football, sijui netball, sijui handball. Hebu bwana utuambie wewe kwanza unatoka shule gani, tarafa gani? Unawaambiaje washabiki wanaoangalia maandalizi haya ya UMISETA ngazi ya wilaya ambao ndo kesho kutwa tutakuwa Mwenge Sekondari pale? Je, unawapa alama gani Mtwara?
Okay, kijumla mashindano ni mazuri, wanafunzi, walimu wote wamejiandaa kwa ajili ya kushiriki katika mashindano pia kushindana. Tangu mwanzo wa mashindano mpaka hatua tulipofikia, tumeona wanafunzi wamejiandaa. Binafsi yangu kwa majina naitwa Mwalimu Mwinyi kutoka Mtwara Sekondari, ni mwalimu wa kocha wa handball, mchezo wa netball. Katika netball hii wanafunzi, wakufunzi na trainers wako tayari kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo katika mashindano haya tunachokitoa Mtwara na mikoa mingine katika Tanzania hii, wajiandae wawe Zote za mkoa wa Singida katika kutengeneza timu.
Naona hapa kuna watu wanafanya maandalizi, wanaandika andika. Madam, naweza nikaongea na wewe, uniambie tu majina yako bwana, we ni nani, unatoka sehemu gani? Lengo kabisa tunajua ni michezo ya UMISETA. Madam, karibu bwana. Unapendeza bwana sisi. Sisi tunachukua matukio moja kwa moja kutoka Unyahati Sekondari, maandalizi ya UMISETA ngazi ya wilaya kwenda ngazi ya mkoa. Karibu madam.
Asante. Kwa jina naitwa Madam Tanda, natoka shule ya sekondari Ukuma, tarafa ya Ihanja.
Wewe umejikita kwenye nini hasa?
Nipo kwenye mpira wa pete, wazungu wanasema netball.
Netiboli. Vipi, mmeshacheza netiboli?
Mpaka sasa hivi tuna timu moja imeshacheza na wako hapo waliofanya vizuri zaidi.
Ihanja ameshacheza bado?
Bado hawajacheza.
Bado, kwa hiyo bado unafanya maandalizi.
Muda sio mrefu anaingia sasa hivi.
Sio muda mrefu.
Sio muda mrefu.
Asante sana.
Ndio na
Unawaambiaje watu wa Singida?
Watu wa Singida wajiandae,
Wajiandae, magoli mengi.
Magoli mengi.
Afsa, samahani mkuu. Inawezekana nimekuingilia, lakini tuko katika majukumu ya kawaida tu. Unaweza kujitambulisha wewe ni nani katika ngazi hii, wewe ni nani? Tuambie tu mawili matatu bwana. Sisi hatuna shida, hatuna nongwa na mtu yoyote bwana. Sisi tunaandika tu habari vyetu vidogo vidogo, lakini Watanzania wanataka tuone.
Mimi kwa jina naitwa Kitila Mkumbo.
Kitila Mkumbo.
Ni afisa elimu kata ya Unyahati. Lakini mimi niko kwenye sekta kubwa ya lakini pia ni kiongozi kwa sababu afisa elimu kata ndio nafasi yao katika shughuli hizi za hatua hii ya kushindanisha tarafa na tarafa.
Ndio.
Na mpaka sasa tunaendelea vizuri, naamini tutafanya vizuri. Watoto wanaonyesha talents zao, wanafanya vizuri, makocha wanajitahidi, kwa hiyo mpaka sasa tunaendelea vizuri.
Ndio, tunaamini kwamba tunatengeneza timu ya wilaya ya Ikungi. Unaambiaje bwana wilaya zingine pale kile Mwenge Sekondari?
Kwa kweli wajiandae sana, na naamini tutatoa, nikizungumzia kwenye netball, tutatoa wachezaji wazuri ambao wataenda kuleta ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo watu wengi waje waone kwamba watoto wanacheza namna gani, kwa sababu mpira wetu sisi tunacheza wa netball ni wa South Africa na England, ndio mpira ambao tunaocheza wa netball. Unajua dunia nzima mpira wa netball unacheza sana England na South Africa. Kwa hiyo kitu kama hicho waje waone kwamba namna gani England na South Africa wanacheza mpira wa namna hiyo.
Kwa hiyo bwana mpo vizuri. Sisi bwana kama tunavyosema kwamba unaangalia hawa ni wachezaji wanafanya maandalizi, mandhari ndio hii, vijana wetu wamejiandaa kamilifu. Mnaweza bwana ukaniambia wewe unaitwa nani bwana? Ai, rafiki yangu unaitwa nani bwana?
Kwa majina naitwa Zura Lisumna, natoka tarafa ya Sepuka, ni mchezaji wa netball.
Netball. Namba ngapi?
Nacheza wa.
Anacheza wa. Tuseme wa wote. Safi sana. Bwana, mambo vipi? Naona inaitwa GS. GS unajua maana yake? Goal shooter. Maana yake nini? Mfungaji eti? Leo umefunga mangapi?
Bado tunaingia ndo tunaingia.
Unaitwa nani sasa? Unawaambiaje mnaoenda kukutana nao?
Naambia usiwe na hofu, tucheze tu kwa amani wote.
Unawafunga unafungwa?
Tunawafunga.
Mbona una wasiwasi? I see. Hongereni sana. Sisi tunapita pita tu hapa, tunapita pita tu hapa, tunapita pita, maisha yanaendelea. Sawa? Hapa tupo na mwandishi wetu anaitwa Uncle Eli kutoka Lugora TV. Bila kumsahau
Kapanku kutoka Dar es Salaam Tanzania, ni mtangazaji wa kampuni ya Lugora Media, Lugora TV. Kwa hiyo mfuatilie, msisahau kusubscribe na comment na kushare, au sio? Asante, mmependeza.
Semeni wa wa wa.
Ambayo kashuka wasai
Kutoka shule ya sekondari Blackstone.
Vizuri sana ndugu yangu, naona mnafanya vizuri mpaka sasa hivi, mambo sio mabaya, ushindi tu.
Ya, mambo sio mabaya. Tumetoka kucheza na Sepuka, tumewapiga 1-0. Kwa hiyo Ihanja sio watu wa mchezo mchezo.
Anapigwa moja bila, sio ni moto moto.
We are so fire.
Kweli. Basi nashukuru sana kwa wakati mwingine, asante sana.
Karibu sana ndugu yangu, tuko pamoja.
Asante sana, asante sana.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.